Kafara ya Damu sehemu ya 29. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata kwa kulipia shilingi 300 kila kipande kimoja. Sehemu ya 28 tulisha pale ambapo mara baada ya bibi kuzima kurunzi ile, nilijaribu kuita sana lakini nilikuwa mwenyewe tu katika eneo hilo. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 29. Niliendelea kufanya vile lakini sikuambulia chochote kabisa. Ukimya na giza tu ndivyo vilivyokuwa vimenipokea kwa shangwe. Jamani, ndio nishakufa hivi au? Mbona sijasikia kabisa maumivu ya kutokwa na roho? Nilizungumza maneno hayo huku mapigo ya moyo yakinienda kwa kasi sana. Mara nikaanza kusikia mlio wa chepe likigonga kwenye matofali ya kaburi likizua mchanga huku mshindo wa mchanga kutoa katika shimo ukifuata. Nilianza kusikia sauti hiyo. Babu, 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 acha basi masiara babu. Ujue kwamba niko makaburini hapa na unajua fika kwamba siku zote mjukuu wako naogopa sana makaburi mimi. Usinifanye hivyo babu jamani. Kama sio babu basi niambie. Nilizungumza vile maneno hayo huku nikilia kwa nguvu. Nilikuwa nalia sana. Ndoto zangu nyingi zilizokuwa kichwani mwangu niliziona zikianza kupotea pasipo kabisa kuzitimiza. Nilikuwa katika uoga mkubwa sana. Ina maana zile ndoto zangu za kuwa kiongozi bora na mtetezi wa wanyonge zimeyeyuka kwa staili hii leo. Jamani, basi kama mtanizika basi msinizike. Mimi mwenzenu niko hai hivyo bado. Niliendeleza maneno yangu yaliyokuwa yanaonyesha kukata tamaa kabisa. Nilikuwa nimeanza kukata tamaa. Zile kelele za chepe kuchota mchanga na kurusha katika shimo zilikata. Nikasikia vishindo vya hatua zikiwa zinaondoka. Bibi, bibi, nawe si uwashe taa, babu ameshamaliza. Nilizungumza kwa sauti ya juu lakini kimya. Hakuna aliyekuwa amejibu. Nikajiporomosha chini. Usingizi ndio uliokuwa unanisumbua katika eneo hilo. Nilijaribu sana kuzuia, lakini ulikuwa ukinilazimisha nilale. Hatimaye nikalala. Hatimaye nikalala pale pale. We Aprili, Aprili. Sauti ya bibi kwa mbali ikaanza kuniita huku ikinipiga piga mgongoni. Nilizungumza huku nikiwa najinyosha tu vile. Hebu amka huko ukalale ndani. Ni usiku saizi. Nilikurupuka mara baada ya kauli ile. Nikaangaza eneo hilo. Nilikutana na moto uliowashwa awali ukififia pale jikoni. Pembeni kile chungu kilikuwa kipo pale pale. Hata yale matapishi yangu pia iliendelea kuwepo pale pale. Bibi alikuwa akiingiza vitu ndani. Alikuwa anaingiza vitu ndani bibi. Nikawa kama ni mtu ambaye sijielewi kabisa. Nikanyanyuka. Wewe Aprili, hebu kalale ndani. Kwani chumba chako ukijui mpaka unalala hapo? Kauli hiyo ya bibi aliyekuwa anazungumza ikitokea ndani mara baada ya kupeleka baadhi ya vitu ndani humo ilikuwa inanistua sana. Ilikuwa inanistua. Ina maana nilikuwa nimelala pale pale na hatukwenda kule makaburini. Ina maana ilikuwa ni ndoto. Na kama ilikuwa ni ndoto, mbona kauli ile ya mwisho kwamba nibebwe nikafanyiwe tiba nilisikia? Ina maana kwamba muda ule sikubebwa kama vile babu alivyokuwa amezungumza. Hayo ndio yalikuwa ni maswali magumu yaliyokuwa yamebaki katika ubongo wangu. Nikasimama huku bado nikiwa kwenye taharuki. Nilikuwa na staajabu tu bado. Nilikuwa nashangaa tu bado kutokewa na hali zile. Babu yuko wapi bibi? Nilimtupia swali hilo yule bibi aliyekuwa akielekea ndani na kile chungu kilichokuwa kimewekwa kitoweo cha yule nyoka awali. Babu yako amelala tayari, bibi alijibu kwa akiwa anazama ndani kiasi cha kutonipa kabisa nafasi ya kuendelea kuuliza swali jingine. Begi langu alikuwepo na bila shaka lilikuwa limeshaingizwa ndani tayari. Nikajikokota kwa hatua za taratibu kuingia kwenye chumba changu. Sikujua kabisa hata ilikuwa ni saa ngapi muda ule. Nilichokuwa najua mimi ilikuwa ni kulala mara baada ya kukifikia kitanda na kuuweka ubavu wangu. Usingizi mzito ukanivaa. Nilikuja kuamshwa na bibi na tayari jua lilikuwa limeshaanza kuchangamka. Nilipoangaza macho yangu nilikutana na bibi aliyekuwa amekaa pembeni ya kitanda akiwa ananitazama. Alikuwa ananitazama tu bibi pale pembeni.
Umeamkaje mwali wangu? Nikajiinua kitandani pale na kisha kuketi kitako. Ni uchovu tu bibi. Pole. Haya, nimekuletea supu unywe. Bibi alizungumza vile kwa akiwa ananipatia bakuli aliyokuwa ameishikilia katika mikono yake. Taswira ya yule nyoka wa usiku ikaanza kunijia tena. Ikaanza kunijia ile taswira. Ni supu gani bibi? Nilizungumza huku nikiwa natazamisha uso wangu kwenye ile kaburi lililokuwa likifuka moshi. Waishika. Chukua. Nikaipokea bakuli ile. Rangi ya mchuzi wa supu hiyo ikaniaminisha kwamba ilikuwa ni ng'ombe. Nikashika kijiko kilichomo ndani ya bakuli hilo na kuanza kukoroga koroga mchuzi ule. Nikakibua kijiko kile juu. Nilimshuhudia bonge la tandu akiwa juu ya kijiko kile. Ilikuwa ni supu ya tandu. Bibi, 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 huyu si tandu huyu. Ndio. Babu yako ameniagiza kwamba nikuletee na unywe hii supu. Jamani, mbona nateseka sana mimi bibi? Nateseka. Na utateseka tena mara baada ya hapa. Kauli ile ya bibi ikarudisha furaha katika moyo wangu na ikaniongezea ujasiri wa kuinywa supu ile. Nikairudisha nyama kwenye ile bakuli na kuanza kuchota mchuzi na kuupeleka mdomoni mwangu. Nilianza kunywa huku nikiwa naisikilizia tu ladha yake. Bibi, mbona huyu anafanana kabisa na pweza ladha yake? Bibi akacheka. Alicheka bibi. Ni mtamu bibi, hata zaidi ya pweza. Onja tu ladha yake uone. Nikaanza kula nyama ile ambayo ilikuwa ni utamu kama ule aliyokuwa nayo samaki jamii ya kamba. Nilinogewa sana na nyama ile. Nikaila yote hadi mchuzi kumaliza pia. Bibi alifurahia sana kuona nimekula yote nyama ile. Niliweza kufurahia bibi mara baada ya kumaliza mimi ile supu. Mara kuna sauti ya mtu ikasikika akiwa anabisha hodi nje. Alikuwa anabisha hodi mtu. Karibu. Alikuwa ni babu. Akaingia. Vipi mwana Ngara Nairobi? Hujambo? Babu alizungumza vile kiutani utani akiwa anafurahia, nami nikacheka. Ngara Nairobi ni jina ambalo nilikuwa napenda sana babu kuniita tangu nikiwa kabinti kadogo. Neno Ngara Nairobi lilikuwa linapendwa sana na kutumia na watu wa jamii ya Kimasai, likiwa na maana ya maji baridi. Na kutokana na upole wangu ambao nilikuwa nao tangu nikiwa mdogo, babu akanipachika jina hilo. Babu aliketi pia pale kitandani. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 30. Mimi naitwa FelixMwenda.